Na mimi nilikwambia, lakini nilikwambia nitakusaidia na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Even though wewe ulikuwa unaniona mimi kibaraka wa mama. Of course mama ananimudu, lakini na mimi nina engo zangu nikimkamata achomoki.
Matano. Matano, usinichanganye. Kipindi kile Nana nimemtafuta kwake, nimemkuta hapa kwako. Nana yuko ndani tu umekaa naye. Leo unasemaje hayupo nani mwanamume wake? Sasa mimi naenda kuchukua Rabi polisi.
Sawa, nenda afu mimi utanikuta hapa hapa nipo.
Kwa hiyo niwachie nyie.
Yes, wewe tuachie sisi. Kila kitu kitakuwa perfect.
Sawa, it's okay. Na ulimwambia Hadi kwamba nahitaji kuongea naye?
Yes, na anakaribia.
Okay.
Hello? Yaani umeni surprise jamani.
Kwa nini?
Sikutegemea kama nitakuta hivi tayari.
Unajua nimedamka asubuhi sana yani. Yeah, kwa sababu unajua leo ni siku ya sherehe.
Wow.
Kwa hiyo nataka nimalize mapema alafu na mimi nipate muda wa kujiandaa.
Yaani hivi vitu ndio vinavyonipa raha. Na unajua kitu gani kingine kinanipa raha? Ni kwamba tangu tumeanza kuwa na Tiara hatujapata upinzani wa aina yoyote ile.
Yeah, ni kweli, lakini mimi wasiwasi wangu ni mdogo sana.
Upi?
Oh.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Kaka akishaongea ameongea. Safi sana.
Anko umependeza.
Ah, yes sister.
Yaani umependeza utafikiri shughuli yote ya kwako.
Asante. Oh yes.
Eh?
Sisi tunajua vitu vya kuvaa bwana na nini cha kufanya.
Yeah. Yeah, sure.
Oh. Oh, asante. Thank you. Thank you.
You look so nice.
I'm looking good, huh?
Yeah.
Yes, always.
Oh, wonderful baby.
Anko anakuambia uzee mwisho Chalinze.
Dar es Salaam wote.
Vijana.
Jamani, mimi naenda kujiandaa.
Maliza.
Yes.
Ah, wow. Yeah, umeona eh? Very nice.
Oh, yes. Oh.
Ah.
Jamani, unajua muda unaenda.
Eh.
Kajitayarisheni, huu ndio muda wa shughuli sasa.
Yeah, of course. Mimi nafikiri ngoja nijiandae haraka haraka.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Haya, anko tuonane.
Haya, karibu.
Sasa kaka, kuna kitu kimoja kimenisikitisha sana kwa sababu
Naam.
Mama.
Oh baba.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi maandalizi huko?
Ah, kila kitu kimeenda fresh.
Ah, leo mmemaliza mapema hivyo.
Yeah, mama. Unajua sherehe yenyewe sio kubwa kihivyo. Yeah. Kwa sababu sisi wenyewe pia ni wahusika, imebidi tuandae tu haraka haraka ili na sisi tupate muda wa kuja kujiandaa.
Njoo basi unywe chai ili uwahi.
Ah, endelea tu mama. Unajua siko sawa, kichwa kinaniuma.
Kwa hiyo uende.
Nitaenda, sema tu nataka ninywe dawa alafu nipumzike kidogo. Basi utaniamsha baadaye mama.
Haya basi sawa mwanangu.
Haya basi, wewe endelea tu.
Sawa mwanangu.
Rando alikuwa ameniambia kwamba anapokea simu za vitisho kutoka kwa mtu asiyemjua.
Lakini cha kusikitisha kwamba huyo mtu sijamtuma mimi.
Sister, leo ni siku ya furaha. Haya mambo mengine tutazungumza baadaye.
No, lakini kwa nataka kujua usalama wa huyu mtu.
Ala, usalama wa Randu sio leo tu, siku zote upo salama, usiogope.
Lakini kaka, unajua unavyofanya sivyo. Kwa sababu ujue hii hali itamfanya Randu aendelee kunichukia. Lakini pia sio kunichukia tu, lakini anaweza akajenga uhasama kati yetu na watoto.
Unajua Bia, kilichofanyika kimekwisha fanyika, ila mimi nilikuwa namtia moto tu, nilikuwa namtisha, nataka ajue kwamba sisi tuko macho na imara. Ushanifahamu? Leo siku ya furaha sister, siku ya kufurahi, mambo mazuri.
Hii siku nilifaa kuwa mimi kabisa, lakini leo hii naenda kushangilia mtu ambaye hakuwa kabisa kwenye mashindano na mimi. Kweli Mungu fundi, na kila siku anaendeleza ufundi wake. Kwa kweli siwaombei mema, naenda tu kwa sababu ya Randu, lakini vinginevyo leo hata kwa mganga ningeshinda kupiga tu manyanga ili lisitokee. Leo naenda kupiga vigelegele na kushangilia kinafiki tu.
Nakuja mama, niko tayari.
Shogangu. Shoga vipi? Mama na. Mambo?
Safi, karibu shogangu.
Asante.
Leo nimeamka na huzuni huzuni, mwili unaniuma sijui kwa nini.
Huzuni? Kwa nini tena?
Basi tu nimeamka nimechoka choka na huzuni, hata sielewi.
Kwani kuna kitu kibaya ulichokisikia shogangu?
Hamna lolote. Basi tu ndo jinsi nilivyoamka.
Hasa unafanyaje ili hiyo huzuni ishe?
Ni hali tu inapita inaisha. Ni kitu kinatokea afu mbona kipo tu mara nyingi.
Ndio kwanza nimekusikia wewe shoga yangu.
Shoga. Vipi, una buku hapo?
Umeanza.
Tukanunue viazi na miguu na wewe.
Shoga yangu. Nacho kibuku changu hapa. Yaani ndo nilikuwa nimekibakisha tu hapa.
Bora shoga yangu. Sijala kitu toka asubuhi. Asante shoga yangu. Nisubiri sasa hivi nakuja.
Hujaniambia kuhusu na, lakini wewe unakimbilia miogo tu huko.
Mwenzangu Nana kuanzia majuzi simpati kwenye simu kama kawaida yake.
Ameamua kuzima simu.
Hatajua mwenyewe na ukichaa wake.
Na yeye anaona kwamba mnamsumbua bwana.
Nakuja. Mimi ashanichosha huyu mtoto. Nakuja sasa hivi shoga yangu.
Haya.
Jamani uko wapi? Ndio shughuli nataka kuanza jamani, uko wapi?
Basi fanya haraka. Hari, usinifanyie hivyo jamani.
Tali mama. Yaani sijui nausikiaje mwili wangu mama. Yaani najisikia mzito kabisa kutoka.
Mwanangu, si upumzike hapo kidogo mwanangu. Ukishindwa basi.
Huyu Jasmine anapopiga na simu muda wote hapa. Sio poa. Hatari sana.
Karibu.
Ah, mama, shikamoo.
Marahaba baba, kwema?
Ah, kwema.
Karibu.
Hali vipi?
Poa.
Naona ushajiandaa tayari.
Yeah, bora umekuja mwanangu tukatoe lawama.
Kutoa lawama tena?
Na bwana sijisikii vizuri. Lakini kiukweli Jasmine anasisitiza kishenzi twende.
Babu, kama ujisikie vizuri sio lazima kwenda huko. Tukaushe, au sio mama?
Ndio hivyo mwanangu.
Basi ngoja nijaribu kumpigia simu.
Ah, hapo sawa, fresh.
Hello. Okay.
Vipi tena?
Yuko nje hapa anatusubiri. Wewe, tuanze tu mwanangu. Ah, mama baadaye basi.
Ah, baba.
Ah, mama baadaye.
Haya.
Mabibi na mabwana, naomba tusimame tumkaribishe bwana bi harusi. James, unasogea hapa kidogo.
Mama na mizizi yake migumu.
Sasa shoga yangu, ulimpendea nini yule mganga?
Umeanza hivyo.
Jamani, mimi si nimekuuliza tu, kwani kuuliza kuna ubaya?
Yaani ungejua toka ile siku nilitoka pale sijakanyaga tena kwake mimi. Hata siku moja.
Basi yule mganga mimi ndo kabisa nimemblock kwenye simu yangu. Yaani sitaki tena mazoea na yule mganga. Kwa sababu kwanza nilikuja kumgundua yule kaka nitapeli. Muuni muuni, afu muongo muongo. Aisemi sielewani na watu wa design hiyo. Alafu hamna chochote alichonifanyia cha maana kwenye biashara yangu. Kila siku. Hali ni ngumu, hali ni ngumu.
Yaani shoga yangu utakuwa umefanya vizuri. Kumblock. Umefanya la maana sana.
Chumvi hata.
Basi shoga yangu nikwambie, kuna mganga mwingine ni nyoko. Konki vibaya mno.
Oh na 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 na. Wewe my dear, chaguo la mimi, wewe wa kwangu mi wako, tutesane kwa nini? Nahisi tadedi ukiondoka nyonga mkali aini, vingine vyote ni vya chelewa, siachane na mimi. Nawishi mengi kufanyie wangu kipenzi, natamani vingi kupatie zaidi ya hivi. Tumombe Mungu atujalie.
Halo? Ndiyo mimi. Nani mwenzangu? Unasemaje? Hospitali kuna nini? Ah, halo? Halo? Mungu wangu.
Maskini mwanangu, hivi kafanya nini jamani? Kapata ajali au nini? Ari. Ah.
Shoga yangu mimi waganga tena aka sitaki hata kusikia. Hawana lolote.
Lakini wanasaidia, lakini shogangu.
Labda amekusaidia wewe shoga yangu.
Mama Nana.
Labda amekusaidia wewe.
Mama Nana. Mama Nana. Nana mama.
Nini?
Nana, Nana, Nana.
Amefanyaje?
Nana amepatikana.
Wapi?
Ah.
Wewe sikuelewi.
Nana amepatikana baharini amefariki.
Unasema?
Wewe kaka. Unamjua Nana vizuri?
Namjua Nana dada yangu.
Unajua unachokisema hapa?
Namjua. Najua.
Mwanangu, mwanangu Nana. Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mwanangu pole basi. Hebu subiri tukahakikishe, ngoja tuende tukahakikishe. Eh?
Itakuwa kweli tu. Mwanangu jamani nyie. Nana wangu. Andrew. Nana wangu jamani Andrew.
Yaani mama, huwezi amini. Yaani yule bibi harusi ndiye Angel wangu mama.
Mungu wangu.
Mama.
Na ninajua hata ulichokiongea baada ya kujua tu kwamba mimi kuna vitu navijua kuhusu Tiara. Shamo, mimi siwaogopi kwa sababu najua kwamba kila mmoja wetu iko siku ataondoka tu, na sio kama ninawatisha au msimamishe mlichopanga kufanya kuhusu mimi, la, sio hivyo kabisa, ila tu nataka kuwaeleza kwamba sitawanyenyekea tena kwa chochote kile, na nataka hili mliweke kwenye vichwa vyenu, sawa sawa.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi,